Tanzania nchi yangu.
Rapa Roma Mkatoliki ambaye siku ya leo ameachia rasmi ngoma yake ya KKK ambayo ndio ujio wake wa kwanza kabisa kwa mwaka huu, ameongea na E-Newz akisema kuwa wimbo huo uliofanyiwa kazi kupitia Tonga Records ni wimbo ambao ni wa aina yake kwa ajili ya mashabiki wake ambao wamemiss kwa muda mrefu.
Ya ngoma mpya ya Roma imetoka leo baada ya kimya cha muda mrefu, au na niliahidi sana kwamba nitatoa ngoma, nitatoa ngoma, lakini maisha ya Roma, yani mimi nasemaga always it's written, yani yanakuwa yameandikwa. Ukiona paka tumeshindwa shindwa kurelease huko kote paka tukaamua kurelease leo, basi ndio iliandikwa na ilipaswa tu itoke leo, labda kwa sababu zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaishi kwa kumtumainia yeye. Okay, KKK imeongelea vitu vingi sana ndani yake, lakini pia imeongelea au baada ya 2030 toleo la mwisho la Roma, kuna vitu vingi sana viliongelewa. Nadhani ndio kipindi ambacho Roma alizungumzwa sana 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 na watu mbalimbali, wadau wa muziki mpaka mashabiki.
Vita ni changamoto, karibu kikwetu kwetu, chagua ukipenda fursa ikamate, twenzetu wanatugawa kimakundo, tumeze ona anakonda family lahi walahi, leo jida namjua songa midomani, mkishindwana CV anatia gundu, atakula nini mwanangu? Lini nitajenga Bunju mjini zima nisisikike, nitaenda cheza kabumbu na Roma tabaki juu hata ukiminya mapu. Oi!
Karibuni kwenye karamu.
We baba uliyepinda mgongo, kiwete mwenye magongo, tupa magongo ni pale ni kwenye karamu. Mama uliyelala juu ya kitanda, unawaza kwenda kwa mganga, imani yako imekuponya ni kwenye karamu.
Jimmy Gait.
Jimmy Gait, msanii wa muziki wa injili kutoka nchini Kenya, baada ya kuzua gumzo kubwa na kazi yake mpya na kwenda kwa jina la Makekes, kwa madai kuwa video hii haikuwa na maadili ya kidini kabisa, msanii huyu ameweka wazi kwa kwa sasa yupo katika harakati za kufyatua kazi nyingine mpya. Jimmy Gait amekiri kuwa anafahamu kuwa bado kazi yake ya Makekes ambayo video yake imetoka mwezi uliopita inahitaji nafasi kutokana na upya wake, ila anaona umuhimu wa kuwa anatoa kazi mpya mara kwa mara kila inapowezekana. Bado haijafahamika kama jitihada hizi za Jimmy Gait zina lengo la kuzima mjadala kuhusiana na kazi yake ya Makekes ambayo imepata maoni mbalimbali ya tofauti, ambapo kwa sasa kazi yake mpya aliyoahidi kutoa hivi karibuni tayari inangojea kwa hamu na mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki. Pata kitu hiko cha Makekes kutoka kwake Jimmy Gait.
Shakira, Shakira.
Star wa muziki wa kimataifa Shakira katika mahojiano aliyofanya na jarida maarufu hivi karibuni ameweka wazi kuwa mpenzi na baba mtoto wake mwanasoka Gerard Pique amemkataza kabisa kufanya video ya muziki na mwanaume mwingine yeyote. Wivu. Sasa Shakira amesema kuwa kutokana na uamuzi wa Gerard hawezi tena kufanya video kama zamani, kitu ambacho anakifurahia kutokana na kuona kuwa mpenzi wake huyu anamthamini, kumlinda na kumjali. Shakira amesema kuwa kwa sasa ana uhuru wa kujiachia katika video zake kwa wanawake tu, mfano mzuri ukiwa ni kazi yake ya video yake ya hivi karibuni itwayo Remember to Forget You ambayo ameshirikiana na mwanadada Rihanna. Hey, ila katika video hii tusiseme sana.
Bayana jema wavijua. Yo, amini hapa unatazama EastAfricaTV na E-Newz. Burudani ni sehemu ya maisha, au sio? Baki hapo hapo.
Okay, ni burudani ambayo inapata pa EastAfricaTV, burudani sehemu ya maisha kila siku. Yeah, it's me Dominic. Yeah, kama kawaida katika Hala 5 yetu kuna mada shost hapo wazuri kabisa. Mmoja akapigilia vizuri kabisa jina lake la manjano, umependeza dada. Ni Rose Mtunguja kutoka Muheza Tanga. Salamu zimuendee kakake mpenzi anaitwa George, dada yake Catherine na aunti yake kipenzi aitwa Dorcas, wote wakiwa Tanga kunani pale. Okay, kuna jeshi mwingine hapa kapigilia dira lake naye safi kabisa nyekundu, anapendeza. Leo mmeamua watu wa Tanga. Ni Zubeda Mwaimu kutoka Muheza Madaba. Hola 5 zake ni kwa Rose Kazungu akiwa Korogwe, mwingine ni Auntie Anna wa Dar es Salaam na pia dada yake Jamila Kasere wa Muheza Tanga. Chezea Nyalifa utabakia Tanga na nitabaki kweli nakuja huko mjiandae eh? Brother wengine wawili hapo wamepigilia kinadhifu kabisa, ametokeleza ile mbaya bwana, amependeza washikaji, big up sana. Kwanza makofi lazima ni wape. Okay, kuna anasema ni hello people, again it's me Mazma and Paulus from Dar here watching Hala 5 with brother Dominic. Hello to Pendo, Beatrice, Ethan, Michelle, Rita, Keith and all youth. Keep on watching ATV guys, number one youth channel. Hatari. Hamna noma mshikaji wangu hala. Brother mwingine anasema Komi Juma Michael mwanaharakati wa Nzega Tabora. Hala 5 to Joshua Turuka, Mama Gadutu, Ima Sadala, Best in Jamaica, Joseph Gabriel, E-Newz together, kaka Dominic Nyalifa. Wakilisha, asanteni sana kwa picha zenu nzuri jamani, uko Tanga kunani pale nitakuja. Thank you very much. Keep on watching EATV. Hiyo ndio Hala 5 yetu kwa siku ya leo. Check out the video. It's me Chezea Z.
Yeah man, ni wa kusoma hapa.
Tunacheki EastAfricaTV.
Hala five.
Big up sana. Tunawakubali majita wote mnaocheki East Africa, tunawapa hai sana.
E-Newz.